Tokea tumeshinda.
Naenda kununua
Nachukua Ichimbi.
Una moja
Sasa hivi kwa Dodoma iko. Ichimbi. Abibesa huyu. Naona demu mzuri.
Mahari.
Nachukua hii ta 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 block.
Alikosa ni
Wepo
taifa. Oya, jamaa yupo hapa nyumbani hapa anamalizia.
Kuna hali moja Lexus. Yaani mama amesafiri amepata emergency ameiacha anataka milioni 10. Haki ya Mungu.
Lengo langu
Benchi imekuwa mbele. Endelea hapa isimame. Ligi haisimami, si ndio?
Novemba mwezi wa 11.
Saidia moja bosi wangu. Ligi inaendelea kwa hiyo. Umeona hapa hata shida kabisa kibarua hapa. Tunaingia pale sehemu ya kawaida, anaosha afu scrub bwana kaingia VIP.
VIP kuna kila aina kitu.
Ah, uko VIP akafungiwa na ile pazia.
Eh,
Baki watu wawili tu.
Utaki au?
unafungiwa pazia na mwanamke?
Kafungiwa pazia kocha na
Sasa
Umia vibaya kuliko wao nafikiri.
Maumbile ya wanawake na wanaume ni tofauti. Hilo la mwanzo.
Hamna kitu kibaya kama kugongewa mwanangu.
Kwa sababu unajua ni naona sisi, yeye ni sisi yetu sisi, yani unaingia. Ina maana ni da.
Na kila mtu ana staili yake.
Kila mtu ana michezo yake.
Nauma sana.
Ah, yeah.
Lete wewe msela.
Ah, na hiyo mimi siwezi.
Eti wewe mstaarabu.
Sababu wa mkeo.
Huyo mwanamke.
Na tumeona wachezaji wakiwa na confidence sana wa Yanga. Unaweza ukazungumzia labda hii ndio itakuwa ni njia ambayo imewatengeneza na mwalimu kuelekea mechi hii, labda kutoa ile hofu ya wachezaji. Unaweza ukazungumziaje confidence ambayo tumeiona kwa wachezaji hapa?
Hapana, game za Simba na Yanga tunazijuaga mzee baba. Hata mmoja awe mjinga kiasi gani au mmoja hajasajili kiasi gani, yani ngoma inakuwa show show. Ya, yani Simba na Yanga, hata Simba aonekane iko mbovu kiasi gani, Yanga iko vizuri, wakikutana show show. Simba iko vizuri vipi, Yanga akiwa mbovu, yani wakikutana show show. Kwa hiyo game ya kesho kutwa mziki mnene mzee baba.
Saluni yako ya VIP Barber Shop ni saluni ambayo imepata tenda ya kuwanyoa wachezaji, kuwashevu wachezaji wa Yanga. Unaweza ukazungumziaje hii mzee wangu, kwa vile wachezaji ulivyokuwa ukiwashevu, mazungumzo yao kuelekea mechi ya mtani?
Kwangu ni kitu bora na ni moja ya ndoto zangu katika harakati zangu za kusurvive. Sababu kuja kuwanyoa wachezaji wa Yanga sio kitu kidogo, hamna mtu asiyependa hiko kitu. Nadhani Baba Shop kibao kuanzia town sehemu tofauti tofauti wanapenda kupata hiyo kitu. Lakini sisi tumebahatika na ni moja ya ndoto na tunafurahi kupata hiyo.
Umemnyoa Mukoko, umemnyoa Kisinda, kina Niyonzima, akina Adeyun. Ni kauli zipi ambazo wanazungumzia sana kuelekea mechi ya mtani?
Haswa haswa nikikutana na hawa wachezaji walionitajia, kila mmoja yuko happy na hiyo mechi. So kila mmoja anaizungumzia vizuri na kama ulivyosikia, yani kwamba ushindi ni lazima. Yeah.
Ushindi ni lazima.
Ni lazima.
Mazingira yao ya hapa kambini ya Victown unaweza ukayazungumziaje kwa ufupi, vile ambavyo wanaishi, ulivyoona wachezaji wakiwa pamoja?
Nadhani ni ndoto ya kila mfanyabiashara, ni ndoto ya kila mfanyakazi wa serikali kuja kuishi sehemu kama hii, kijiji cha Town. Yeah, kwa hiyo kwa wachezaji wa Yanga ni bora zaidi na imekuwa zaidi ya zaidi kwa sababu ni moja ya kambi mzuri iliyokuwa tulivu, yenye amani. Yeah, hamna purukushani za hapa na pale. Na hisi utulivu huu kwao kidogo utawaletea mafanikio makubwa kesho kutwa mechi ya Simba na Yanga. Yeah.
Kuhusu mtani Simba, unaweza kumzungumziaje? Sababu ni timu ambayo inaenda kuminyana na Yanga, na wewe ni shabiki wa Yanga tunakujua. Unamzungumziaje mtani wako, vile ambavyo kikosi chake kipo, lakini pia anaenda kukutana na timu ambayo unaishabikia?
Simba kiupande mwingine yuko vizuri. Haswa karata zake anazocheza vizuri klabu bingwa. Lazima tuseme yuko vizuri. Ila mechi za nje na mechi za ndani ni vitu viwili tofauti kidogo. Lazima ulifahamu hilo. Unaweza ukashinda huko lakini hapo ukakutana KMC tu au Ndanda ikawa shida. Kwa hiyo kumbuka mechi za Simba na Yanga ni tofauti na mechi za klabu bingwa, lakini tunayekutana naye ni mpinzani. Yuko vizuri, kajipanga, yupo vizuri kila idara. Kuanzia nje ya mchezo mpaka ndani, mpaka viongozi, wachezaji wote wana morali. Lakini na sisi kama Yanga Au kama mashabiki wa Yanga hatutaweza kukubaliana iko kitu. Uzuri upande wao, na sisi tumejipanga vizuri. Na tumejipanga vizuri mno. Ya, na wasifikirie game itakuwa nyepesi kama watu wengine wanavyofikiria. Ya, game itakuwa ngumu sana sana, zaidi ya sana. Ya.
Unahisi wachezaji wa Yanga labda watakuwa wameifikiria mechi hii hasa kutokana na anajua akipoteza labda kwa upande wao watakuwa wamepoteza ubingwa ama vipi hapa, ama kwa upande wa Simba watakuwa wanaiwazia mechi hii sana kupata matokeo kutokana na wakishinda mechi hii itakuwa inawahakikishia wao sasa kuwa anayemfuatia nyuma yake atakuwa amemzidi pointi nyingi. Unahisi mechi hii itakuwa ngumu hasa kwa upande gani hasa kati ya Simba na Yanga?
Ngumu, mechi itakuwa ngumu kwa upande, hasa upande wangu. Hasa kwa upande wa Yanga. Sababu tuna matumaini makubwa tumeyafufua. Lakini mechi ndio itatuambia wapi tunakoelekea. Ya, kwa ushindi ni lazima. Ya.
Meneja, umewanyoa wachezaji leo. Mchezaji gani ambaye amenyoa mnyoo ambao unahisi huu ni hatari matata kwa siku ya leo?
Wachezaji wote wamenyoa vizuri. Haswa kutegemea mechi ya kesho kutwa. Akina Tuisila, akina Mukoko, akina Dioni. Ya, akina Mchimbi. Wote wako sawa na kama unavyoona cutting zao ziko sahihi kimchezo. Na tumejitahidi kwa hali na mali kuwarekebisha vizuri ili waonekane kwenye magazeti na TV na vyombo vya habari juu. Yeah.
Bwana, asante sana.
Haina shida.
Mfuatiliaji wa TOPLEVELTZ, hapa tupo Avic Town kwenye kambi ya Dar es Salaam Young African. Leo alikuwa akifanyiwa usafi kidogo wa nywele kujiandaa na mechi ya kesho kutwa ya watani dhidi ya Simba na Yanga ambayo itafanyika pale katika uwanja wa Mkapa. Nimeona wachezaji wa Yanga wana shauku kubwa sana, naonekana wana hari kubwa sana ya kuelekea mechi ya mtani wa jadi ambayo inapigwa pale tarehe 8. Tumeona kama mnavyoona kwenye picha hizi ambazo zinajirudia rudia hapa ni kwamba Niyonzima, Mukoko, lakini pia Tuisila Kisinda, Adiyun ni mmoja kati ya watu ambao wamepata nafasi ya kusheviwa, lakini pia hata wapo wachezaji wengine ambao picha zao utaziona hapa zinapita pita, ni kwamba nao pia wamejaribu kufanya usafi wa nywele zao kuelekea mechi hiyo kubwa. Ni mechi kubwa ambayo inabeba hisia ya watu wengi, Watanzania wengi wanaitazama, lakini pia sio Tanzania tu, hata nje ya mipaka ya Tanzania, anamaanisha Afrika. Ni dabi ambayo kwa Afrika inakamata namba 4 ama sikosei 3. Ni moja kati ya dabi kubwa sana Afrika. Kwa hiyo macho ya Waafrika, masikio ya Waafrika itakuwa ikishuhudia mechi hii kubwa ambayo inawakutanisha mabingwa wa Tanzania wa ligi ya mwaka uliopita, lakini pia mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu ya Tanzania, yani Yanga. Kwa hiyo watu wengi wanaizungumzia hivyo kwamba ni mechi ambayo itakuwa ngumu. Na kama unavyoona wachezaji wa Yanga wana shauku kubwa kuhakikisha mechi hiyo anapata matokeo, na kama unavyojua kwamba Yanga anataka matokeo hasa ili mradi aweze kukaa katika nafasi nzuri, kwa sababu endapo akipoteza mechi hiyo kutoka kwa mtani wake atakuwa anatengeneza mazingira ambayo atakuwa sio mazuri kutokana na mechi ambazo zimebaki. Kwa hiyo Simba atakuwa ana nafasi kubwa ya kwenda kutoa ubingwa, lakini endapo akipata matokeo Yanga atakuwa anatengeneza mazingira mazuri ya yeye kuweza kufanikisha kupata nafasi ile ya kuweza kutoa taji hili. Kwa hiyo ni hapa tuko Avic Town kwenye kambi ya Dar es Salaam Young Africa kuja kuwafanyia usafi, yani wachezaji wananyoa, na mimi pia ni mmoja wapo kati ya memba ya VIP Barber Shop, moja kati ya saluni kubwa sana Kigamboni. Unavyoona saluni ya VIP Barber Shop ni saluni kubwa kwa sababu Yanga hawachukui chukui tu vinyozi wa nani, ni kwamba mpaka vinyozi wawe na viwango kama ambavyo viko ndani ya VIP Barber Shop Kigamboni. Kwa hiyo tuko hapa kuhakikisha wachezaji wanakuwa safi kabisa, ili mradi wanapoingia kwenye mechi na ushindi pale wanapoenda kushinda, watu wanajua kabisa Yanga anaweza akapata matokeo mazuri kutokana na shauku ambayo ipo. Tunajua kabisa wawe safi kila eneo. Kitu kikubwa ni hicho, unaweza ukaacha komenti yako, lakini kama unataka upendeze, unyoe vizuri, ufanyiwe scrub nzuri, uweke bleach nzuri itulie, uweke super black, vitu yani vingi, hata massage pale watu wanafanya pale. Y VIP Barber Shop Kigamboni, uweze kupata huduma hizo. Asante.